Bwana Spika na wabunge wote kwa ujumla. Nimesikiza hapa kwa majina naitwa Rais Randere, Bunge la Mwananchi Jacaranda President. Kuna mswada ambao umewekwa katika floor ya bunge hii ili tuzungumzie, lakini baadhi wetu tumeichukua kama mzaha. Swala ya CDF, very very important, na ni kwa muda sasa viongozi wamekuwa wakichukulia fedha hizi na miswada hii kama mambo yao ya kibinafsi.
Mr. Speaker, songa.
Tunaelewa ya kwamba kazi ya MPs ni ku oversight ama kufuatilia kwa umakini. Ku oversight ni kumaanisha unatia ulinzi ama unafuatilia msururu wa matukio ama jinsi fedha hizi zinatumika, lakini huwezi kuwa ya kwamba you oversight yourself yet you budget na wewe ndio bado unatumia hizi pesa, then you want to give us an oversight report about the money you have used. For example, spika ambaye alikuwa hapa kwenye sakafu ya nyumba hii amesema ya kwamba tukiangalia shule zetu, kwa mfano, let's talk of Mangu High School, let's of talk of Maranda High School, let's of talk of this national school. What is their month termly fees? Fees za shule hizi zingine are over 60,000. Kisha mbunge anakuja hapa anakupea 5,000 as bursary. Out of 60,000 mbunge amelipa 5,000. Wewe kama mzazi mwenye hana mapato, you need to pay 55,000. That is a joke of the year. Very stupid of us. And then we want to worship these MPs for giving us 5,000 out of 60,000. That is failure. You need not to be proud as an MP. They have paid 5,000 to a student who is supposed to pay 60,000. Then fedha hizi tukiangalia system of education, president ako na bursary yake, presidential bursary. Tunakuja kwa governor ako na bursary yake, MCA ako na bursary yake, MP ako na bursary yake, women rep ako na sijui National Affirmative Fund. Stupid thieves.
Paka chief.
That is a way of conning Kenyan money. Why don't all these funds be put in one bracket, kisha tuambie watoto wetu waanze kusoma from primary to university?
Rais, hiyo ni point.
You find that these leaders are misappropriating our funds.
President 2027. Wewe kuna kili kushinda Ruto.
Tunapata ya kwamba viongozi hawa wanatumia njia ya CDF kulaghai, and a record have been there that some MCAs, some MPs, some governors have created their companies na wakachukua majina wanapeleka pale ya kwamba wanafunzi hawa wanasoma katika shule hile, yet they are ghost schools.
Rais, tumepata president.
You just form a company, you named it institution sijui of whatever. Then you direct funds there. It is a way of conning citizens. It is high time the government must see how to stipulate these funds. All this funding from presidential bursary up to MPs bursary should be scraped off. Pesa hivi ziunganishwe katika kapu moja, alafu wanafunzi wetu wakuwe funded from junior school mpaka wamalize shule yao, ili ya kwamba viongozi hawa waache kutumia CDF inatumika kama a tool so that these MPs can come next time and bargain. Watakuja kwamba si nilipea mtoto wako bursary, nipigie kura. Si nilipea sijui fulani pesa ngapi, nipigie kura. But they don't give us the exact way pesa hizi zimetumika. There are a lot of leeways. Kuna mtoto, kuna bursary hazitachukuliwa, zikirudi kule kwa ofisi zinapelekwa wapi? We have another allocation another year. We have another allocation another year. There is an MP ya kwamba sahi bursary ya last year ndio yeye anagawa this year. There is an MP somewhere. Sahi ndio yeye sasa anagawa bursary ya last year. Huyo mtoto alisoma na pesa gani? Huyo mtoto alitoa wapi pesa ambayo alisoma nayo? That you are distributing your last year bursary this year. So tafadhali viongozi, it is high time. Kenyans wanataka muwajibike vilivyo. We know it is a docket that is feeding you very well. We know it is a docket that is funding you very well. Mnaweza kimbia na magari kubwa kubwa, mnaweza sponsor watoto wenyu waende katika shule za ughaibuni, lakini mbele ya hukumu tutakuwa na nyinyi. Nikimalizia, Nikimalizia, ni wakati ambaye imefika, mwananchi unapaswa kuwajibika. Ni wewe unapaswa kuwajibika. I have seen a number of MPs wamekimbia katika maeneo bunge yao, wamefanya public participation ya watu 17 chini ya mti ya kwamba wanarudisha report. We need a good and well organized public participation ambapo wananchi wanajulishwa na kuwe na msafara and public address ikimbie katika kila eneo bunge. You call a public participation where not only selected and selective individuals are invited so that they give their opinion according to your influence. It is high time we need public participation nationwide so that akili zetu na mawaidha yetu yachukuliwe ya kwamba CDF irudishwe mahali inafaa, MP anabaki na kazi ya ku-oversight peke yake, akuwe akichunguza watu hawa. Asante sana Bwana Spika, na Mungu awalinde.
Tangazo, tangazo, tangazo.